Hello, habari zenu Diaspora TZ. Kama kawaida tumekuja hapa kuungana na ndugu zetu, jirani zetu wa Kenya katika kuomboleza msiba wa Raila Odinga, na tuko na mmoja wa wenyekiti wa diaspora wa Kenya, na tungependa azungumze kitu kimoja kuhusu nini kinachoendelea siku ya leo. Habari yako mama?
Ni mzuri sana.
Poleni sana.
Asante, nashukuru.
Na imekuwaje mkaamua kufanya kitu kama hichi kwa Wakenya mnaoishi hapa Canada?
Ilikuwa ni uamuzi wa dakika ya mwisho, kwa maana hii msiba ilikuwa completely unexpected. Kawaida ya misiba wa unexpected, lakini pia ikawa masiku ni masaa 42 mpaka atakapozikwa, kwa hivyo ni muda mfupi, na watu walikuwa wanatamani sana waje pamoja, kwa sababu vile wanajisikia mahali wako hawako katika context ile wanaweza kuexpress ile grief ama vile wanasikia, na hawawezi kueleweka sana, kwa sababu sio baba yako amekufa ama ndugu yako, mbona una huzuni? Kwa hivyo kutayarisha mahali kama hapa ili wakuje watu wanaelewana kile wanapitia, ndio maana tulifanya hivyo.
Okay, asante sana. Ni kitu gani kimefanya mkakusanyika hapa kama Wakenya? Raila ni kitu gani ambacho mnamkumbuka nacho kama Wakenya?
Raila ni kama part and parcel. Ukisema Raila almost ni the same as ukisema Kenya. Raila amekuwa ni mtu ambaye alikuwa na passion sana kwa Kenya. Hiyo hata ilifanya ikalead kwa detention miaka 10, ikalead amekaa kwa opposition hizo miaka zote, kwa sababu ni mtu anatafuta justice, anatafuta vitu ziende
Vinavyotakiwa kuwa.
vile inatakiwa kuwa.
Ndio.
Lakini kukikuwa na kasoro, yani watu wanaingia kwa politics kwa sababu ya maybe selfish reasons ama hawafuati katiba, immediately Raila anajikuta kwa opposition kwa sababu anapingana.
Ndio.
Hata wakati amefanikiwa kwa ndani ya serikali, akiuliza maswali anajikuta kwa opposition. Lakini kitu muhimu kwa Raila ni msamaha.
Ndio.
Hashiki hizo, hashiki ubaya, haweki kinyongo, na amekufa.
Haweki kinyongo.
Hata wale watu ungefikiri ni adui zake, unaona clips kwa social media walishawachania, walishaomba na msamaha.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio hiyo spirit ndio tunataka tu, hata sisi tuige.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Nashukuru sana kwa uwepo wako, nashukuru kwa kuandaa kitu kama hichi, na tumekuja kwa support kama diaspora, tuko na nyinyi na tunaomboleza pamoja na nyinyi.
Hiyo ni baraka sana.
Nashukuru.
Hiyo imetutouch ya kwamba mnakuja in solidarity kuonyesha support.
Tuko pamoja.
Tumeshukuru kabisa.
Asante.
Hi guys, so we are here as the Kenyan community in Ontario. We are here to represent our people as we give vigil to the Right Honorable Raila Odinga, as he has gone to be with the Lord. I choose to say that. So I just want to say that I remember Raila growing up. He was a big name in Kenya. He has transformed a lot of changes for the country. I remember him for his resilience and his ability to champion for the rights of people, the humanitarian aspects of the Kenyan people. What I like and I will remember about him is that he was always there, to protect the rights of Kenyans. He always took, like, Kenya was number one for him. Before himself, he was championing for us. So today, as we give vigil to him, I just want to really appreciate every person who was part and parcel of organizing this. And as we are here as Kenyans in Ontario, Canada, I just want us to bring that spirit on. We remember him through leading on his legacy so that Kenya can continue being a home of unity, because that's our home. Yeah, thank you so much.